Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ndugu zangu, nilitoka kwenye dini yangu ya zamani ya Roman Catholic. Sasa nimekuja kwenye Upentekoste. Sitarajii kuona tena tunaanza mazoea kwenye mambo ya Mungu. Sema amina. Sema amina. Kwenye ulokole tunakuwa kama vichaa, tuna akili. Kwenye ulokole tunakuwa kama hatuna akili timamu, lakini tuna akili timamu. Jamani sema amina. Jamani sema amina. Umevaa suti jamani, lakini mwenye akili ambaye hana akili timamu hawezi kuvaa suti kama mimi hivi. Sawa sawa. Yaani si ni nini? Wenye akili ambazo ziko vizuri ni walokole, ni vichaa vichaa, lakini vichaa fresh. Bwana Yesu asifiwe. Wenye akili timamu timamu, sio kwamba wajielewe, wanajielewa. Tuna akili timamu, lakini tunapokuja mbele za Mungu aliye hai, tunapoingia kwa Wapentekoste halisi, jamani, tunaacha zile hali za mazoea, ile hali za ustaarabu zinakaa pembeni. Tunajua yupo Mungu mmoja tu ambaye kwake tunajimimina, tunagaragara, kwa sababu hakuna aliye kama yeye. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ndio. Kwa hiyo unaondoa hali ya mazoea. Jamani, kwenye Upentekoste hakuna mazoea. Sema amina. Kwenye Upentekoste hakuna kumzoelea Mungu. Sema amina.
Amen.
Kila siku Mungu tumuone mpya. Jamani, Bwana asifiwe. Kwenye Upentekoste unapoingia pale mlangoni, unasema Mungu, nataka useme na mimi. Sawa sawa. Sio tunakuja kama ibada. Nikatimize liturujia tu nionekane nimeenda kanisani. Jamani, tunapoingia pale manake tunataka Mungu aseme na mioyo yetu. Tunataka Mungu atuhudumie matatizo yetu. Tunataka tumuone Mungu kwa viwango vikubwa katika jina la Yesu. Viwete wakisimama katika jina la Yesu, ibada zikiwa na uamsho katika jina la Yesu, tukiona wagonjwa wanapona na mambo mengi ya kiroho yanatokea, watu wakinena kwa lugha mpya. Sio hali ya kuomba kimazoea zoea. Jamani, haleluya. Hakuna kitu nisikipendi kuomba kimazoea. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuna kitu nisichokipenda kuomba kimazoea. Nataka tunaomba kipentekoste. Sema amina. Jamani, tunaomba kipentekoste. Na ukiomba kipentekoste, nataka nikwambie hautajali pana mama mkwe wala pana nani, wewe utaomba kwa sababu unajua ya kwamba unaomba na Mungu wako aliye hai. Jamani, haleluya. Lakini ukija kimazoea utaangalia hapa, si yuko mke wangu atanionaje? Hapa pana watoto wangu, si watanifikiriaje? Hapa pana mchumba wangu, vijana wa kike na wa kiume, si watanionaje? Ataniona huyu jamaa kama kichaa kichaa vipi? Sema amina wenye wachumba. Afu nyinyi waongo nyinyi, msinidanganye hapa. Yaani msinidanganye hapa. Yaani hata msemi amina kwamba hamna mwenye mchumba hapa. Sio kweli. Yaani Roho wa Bwana ananishuhudia kwamba mnanidanganya hapa, mnanipiga mchanga macho. Jamani, Bwana asifiwe. Sema amina. Wenye wachumba sema amina. Sasa msije ofisini kwangu, maana mmeshasema hamna. Msije ofisini kwangu kwamba mchungaji nimepata mchumba sijui nini. Jamani, Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, Roho Bwana akishakuja, uamsho ukishakuja, hautajali kwamba hapa kuna nani, utaomba, utajiachilia kwa Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Jambo la tatu, Kuna utendaji mpya ambao hatujauzoea wa kimungu utatokea. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Kuna utendaji mpya wa kimungu ambao ukitokea huo uamsho, nataka nikwambie tutaona mambo ambayo hatujawahi kuyaona. Kutatokea vitu ambavyo hatujawahi kuzoea kuviona. Unasema nini? Siku moja Biblia inaniambia wakati Mungu alipomtokea Samuel akasema naye akamuita, hakuelewa. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuelewa kwamba ni Mungu anaenda kwa kuhani Eli, anajua ni Eli, kafanyaje? Kamuita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ndipo Eli akajua ya kwamba hii hali sio ya kawaida. Huyu mtoto kuja mara ya tatu sio ya kawaida. Bila shaka yule Mungu aliyesemaga zamani na mitume na manabii ndiye anamtokea mtoto huyu. Kwa hiyo akamwambia,